Shalom.
Shalom.
Naenda kumshuhudia Mungu. Nina shuhuda tatu. Shuhuda wa kwanza ni utoaji. Watumishi walivyofundisha habari ya kodi, siku ya kwanza tu nilielewa. Kwa hiyo niliweka nia kwamba nitamtolea Mungu, lakini ikaja kwamba mtumishi
Kwenye somo la The Codes, si ndio? Siri za ukuu, si ndio?
Amen. Kwa hiyo mtumishi akawa amesisitiza kwamba kama ni mfanyakazi hautatoa take home, wafanyakazi wanaelewa, utatoa basic salary. Kwa hiyo ilikuwa kama natakiwa nijazie 220,000. Nilikaa nikasema natoa hii maana hiyo nyingine sina, lakini Roho ya Bwana akasisitiza ndani yangu. Kwa hiyo nikaanza kuomba, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nipate 220,000 nijazie ili ikamilike mshahara kamili. Mungu alikuwa mwaminifu, nikapata ile hela nikajazia na ile take home ikakamilika. Nikaomba ile siku ya kwanza naenda kutoa ile sadaka, yule nilipeleka benki, kwa nika nimeandika sadaka ya Limbuko Anointed Room na ile account number. Yule keshia akaniuliza unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni mwalimu. Akasema mwalimu unatoa hela nyingi hivi? Kwa hiyo nikaanza kumhubiria pale. Akaniambia naomba unipe namba za hao watumishi. Unaonekana unawaamini sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba alijiunga na anaendelea na huduma kupitia ile Limbuko.
Wow. Piga Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Kama haujui kuhusiana na limbuko, limbuko ni first fruit, yani kile ambacho unakipata cha kwanza kwenye chochote unachokifanya. Kama ni mshahara, mshahara wako wa kwanza unaenda kwa Mungu, ni heshima kwa Mungu, na hii ndio inayoleta ulinzi kwenye kazi yako, ndio itakaoleta vitu vingi kwenye maisha yako. Ukisoma Kutoka kuanzia sura ya 23, amini kwenye sura ya 23 mstari wa 19 mpaka 27 kule kuna vitu vingi vimeelezewa kuhusiana na limbuko. Kwa hiyo limbuko ni first fruit, mzaliwa wa kwanza unaweza tukasema, au nimesema mshahara wako wa kwanza kwa wafanyabiashara, mtaji nini, faida. Amen. Kwa wale wenye huduma, tumefundisha ibada yako ya kwanza, kile ambacho unakipata ambacho hakitumiki, yani kama mfanyabiashara ambavyo tunasema ambacho ukishatoa matumizi ile inayobaki ya Mungu. Amen. Wale ambao mmesikiliza somo, Januari ni ya nani? Kwa hiyo mshahara wa Januari wote ni wa nani? Na huu au tuseme mapato ya Januari yote ni ya nani? Na hii ni kwa sababu gani? Tunapozungumza kuhusiana na Januari, maana Januari ndio first fruit of the year. Januari ni limbuko la mwaka. Kwa hiyo faida zote kwenye biashara za Januari, mshahara wetu yote na vitu, mapato yako yote ambayo unayapata Januari, yote ni ya nani? Ni ya Bwana. Amen. Na hii ni kwa sababu Mungu unatamani, Mungu atalinda hiyo miaka yako yote. I mean miezi yote, miezi yako yote kwa huo mwaka. Au tunasema Mungu anakulinda kwenye mwaka wako mzima, kwenye kazi, biashara, watoto, ndugu, nini, kila kitu. Sasa tumefundisha hili somo kwenye Siri za Ukuu, unaweza ukaenda ukalisikiliza. Inaitwa The Codes. Tumefundisha kuhusu malimbuko, zaka, utoaji wa kila aina, mbegu na vitu vingi, na kuna watu ambao wamefanya na wanamuona Mungu. Amen. Endelea dada.
Na nilipotoka kule benki nikafika nje, kila niliyokuwa nakutana naye ananiuliza mbona una raha sana, mbona unang'aa sana. Kwa hiyo nilishindwa ni kitu gani kimetokea, kwa sababu nilikuwa na amani ambayo sikuwahi kuipata kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaendelea kutoa fungu la 10 na hela ya partners. Kupitia utoaji wangu Mungu amefanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mwaka huu nilikuwa natoka Kilimanjaro kuja Mwanza nikiwa na drive. Nilipofika kwenye mlima wa Sekenke, gari yangu ilifeli breki katikati ya mlima. Na ilivyofeli breki ilianza kushuka kurudi chini. Chini kulikuwa kunapanda malori mengi sana. Nikaangalia kushoto kulikuwa tayari kuna kama slope. Alafu upande wangu mwingine magari yalikuwa yanashuka kwa spidi kwa sababu ni kwenye mteremko. Niliangalia nikawa naona kabisa hii ni mauti, nikasema Yesu niokoe. Ghafla sijui Mungu alichoweza kufanya. Niliona ni cross, nikarudisha gari upande wangu.
Wow. Kwa ukaotoka.
Baada ya kurudisha gari, nilikaa pale masaa mawili, ile sehemu hakuna mtu anasimama kwa sababu ni porini. Mume wangu akaniambia acha gari, tafuta gari lingine urudi sehemu ambayo unaweza kukaa. Lakini tayari gari lilikuwa limebeba vitu ambavyo ni muhimu. Nikaomba, nikasikia amani ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unilinde hapa porini, kwa sababu bodaboda alikuwa anapita anawapa hela wanitia gari ya kunivuta, lakini hawarudi. Walikuja Wamasai wawili, nikawaomba naomba mnilinde hapa, nitawalipa. Kwa hiyo niliwalipa, wakakaa pale the whole night, na mimi nikaingia kwenye gari nikalock. Next day Mungu akanisaidia, nikatoka pale nikatengeneza gari, na nilichukua siku 5 likakamilika, nikaweza kuendelea kusafiri. Kwangu ni muujiza, niliona Mungu akiniponya na mauti ya Wazi wazi kabisa.
Wow. Wow. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Na ndivyo ambavyo Bwana atakavyoenda kukuponya na mauti zozote ambazo zimeandaliwa kwenye maisha yako. Hautaiona mauti kabla ya wakati wako. Hakuna premature death in your life. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kwenye utoaji wa sadaka za watoto, baada ya kutoa limbuko, Mungu pia alinipa neema ya kuanza kuona utoaji kwenye engo tofauti. Kwa hiyo ikawa kila mwezi natoa sadaka 50,000 kwa ajili ya watoto wangu, na wapa, tunaomba wanatoa. Mungu amefanya mambo makubwa. Mwanangu nilimhamishia shule mpya. Kwenye ile shule mpya akafanya kila mtihani anaofanya anakuwa namba 1.
Wow.
Kwa mtihani wa kwanza walimu wakafuta yale matokeo, wakasema itaonekana sisi hatufundishi, kwa nini aje mwanafunzi mpya aongoze? Wakatoa mtihani wa pili, mwanangu akawa namba 1. Wakatoa mtihani wa tatu, mwanangu akawa namba 1 kati ya watoto 103. Juzi wamefanya mtihani akawa mtoto wa 4 kati ya watoto 100 na. Kwa wakati tunaenda kuchukua parent report form, mwalimu akaniuliza huyu mtoto ni genius. Mimi nikawa namshangaa kwa sababu hiyo genius si hatuje tunamuona mtoto wa kawaida. Akasema kwa miaka ambayo nimekuwa kwenye hii shule, nina miaka 15, haijawahi tokea mwanafunzi mgeni akawa hata mtoto wa 20 kwenye hii shule. Yaani hiyo historia haipo. Kwa hiyo mimi nikaona ni Mungu amefanya, kwa sababu kikawaida wala sio mtoto anayesoma wala hatumkazaniki vile, ni mwanafunzi wa kawaida, lakini Mungu anafanya kupitia sadaka ambazo tunamtolea.
Wow. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Hayo makofi yatoshe kama na mtoto wako unaelewa nini kitu gani kinazungumziwa. Ndio.
Muda mwingine ni the children. Tukienda gathering huwa nabeba watoto wanaenda kufundishwa. Niwapongeze wale wadada watumishi wanaowafundisha. Imewapa watoto mwanangu kuwa na mistari mingi, lakini ile kwamba watumishi wanasema mtoto apewe sadaka nzuri, mwanangu amefika mahali kwamba Jumapili ukampa shilingi 500 anakukazia macho, anakuambia hapana, watumishi walikataza. Kwa hiyo mume wangu amejenga kwamba kila Jumapili anampa sadaka ambayo si 500 na 1000 pia haikubali. Gathering iliyopita alipewa 2000 akasema mimi siwezi kwenda kwa watumishi, hela ni ndogo. Kwa hiyo ile the children imewasaidia pia watoto wetu kujifunza kumtolea Mungu katika umri mdogo. Kwa hiyo watumishi, Mungu awabariki sana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Wafundishe watoto kumthamini Mungu kabla hawajathamini vitu vingine. Mungu apewe 500 alafu kampeleka shule akala ice cream ya 3000. Mwacha apeleke 3000 kanisani alafu akala ice cream ya 200. Haleluya. Mungu ndiye anajua. Tulifundisha kwenye somo la siri za ukuu mpaka ada ya mtoto wako. Kuna watoto wanafeli darasani kwa sababu ada umekopa. Haleluya. Kuna watoto wanafeli darasani kwa sababu ya hichi tunachokizungumza, limbuko ulikula lote. Tulifundisha somo la tafuteni kwanza ufalme wake na nini? Manake mtangulize Mungu kwenye kila at least asilimia 10% ya ada ipeleke kwa Mungu kabla hujampeleka mtoto, hujaipeleka shule. Tulifundisha hilo somo, si ndio? Kuna mtu ambaye hakuwepo na kulielewa. Kwambia watu wengi wanafanya mambo, wanaanza na vitu au mambo ya dunia baada ya kuanza na Mungu. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote fanya nini? Utazidishiwa. Maanake wa kwanza ni Mungu kabla ya kitu chochote. Kwenye harusi zenu, kwenye ndoa zenu, hamkuanza na Mungu wengi. Bajeti ya harusi milioni 50. Alafu Mungu unampa 2000. At least 10% of your budget peleka kwa Mungu. Mwambie Mungu ili ikawe wewe ndio ukawe mwanzilishi ya ndoa yangu. Alfa na Omega, yani mpaka kifo kitutenganishe. Lakini angalia kwenye harusi zenu, nini cha maana pale? Keki, ukumbi, gari linafanya hivi. Sio yani madude ya ajabu ajabu ndio mmeyatanguliza. Kwa hiyo pesa zenu nyingi zimeenda kwenye matukio ya ajabu. Hivyo ndio mmetanguliza. Yani mmetanguliza vitu vya ajabu alafu Mungu ndo anafuata baadaye. Sasa tena mliotoa sadaka kwenye harusi mnaambia Mungu, hii sadaka naomba unisaidie upande wa mume wasio wakainuka. Kwenye hilo alikusaidia.
Ila kwenye ndoa ukutoa. Upande wa mume hawakuinuka siku ya harusi, hawakuinuka. Harusi ulifanikiwa nayo ni Mungu ukaenda. Ila baada ya hapo sasa hivi unalia. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote utafanya nini? Ndio kitu ambacho tunazungumza, watoto, ada zao, shughuli zako, mambo yote. Unataka kuanza biashara, anza na Mungu. Kabla hujaanza biashara, chukua 10% ya mtaji. 10% ya mtaji. Mwambie Mungu, huu mtaji naanza na wewe. Hii biashara naanza na wewe. Amen. Jamani, tunafundisha from experience, tunafundisha na vitu ambavyo tunavifanya sisi. Huwa tunawaambia haya ndio tunayofanya na haya ndio ambayo tunamuona Mungu kwenye maisha yetu. Hakuna mambo mengine zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua, sababu kuna mwingine anasema watumishi wanapenda chakula. Nyinyi mnapenda tuambiaga tu watumishi hawa watumishi wa matumbo. Haya nyinyi bwana sio wa matumbo. Amen. Nyinyi hamna matumbo. Nyinyi mna viungio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini anza na Mungu kwenye kila kitu. God first. God is above everything. Tunaelewana? Endelea dada.
Ushuhuda wangu wa mwisho kwa leo ni sadaka ya mbegu. Nilitoa sadaka ya mbegu nikamwomba Mungu, naomba hapa kazini unipe kuonekana, ukanifungulie milango, nyota yangu ing'ae. Kwa kweli naomba nishuhudie, hakuna kitu chochote kinatokea eneo langu la kazi nisichaguliwe. Iwe ni semina ambao wala wakati mwingine wananichagua kwenye nafasi ambao wakati mwingine si ya kwangu. Kwa hiyo nimeenda semina zote zilizotokea, kusimamia mitihani, kusahisha mitihani, semina nyingine za ndani zote nimeenda. Na wafanyakazi wakaanza kuniuliza, mbona nyota yako inang'aa, umeenda wapi? Nikawaambia ni utoaji wa sadaka. Kwa hiyo mkianza kumtolea Mungu mtafunguliwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuna ambao wamechukua hatua kupitia utoaji pia wameanza kumtolea Mungu. Na nimeona Mungu aking'arisha nyota yangu nikionekana. Mzazi anafika shuleni anachukua hela, mzazi ukimwangalia si kwamba anacho, lakini anachukua hela anakuambia nimependa nikupe. Inafika mahali ni wanafunzi nimewafundisha, unamkuta anakuambia mwalimu nasikia kukutumia hela, anatuma 100,000. Unaona kabisa si kitu cha kawaida. Nimeona Mungu akinibariki.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Huwa tunawaambia mshahara wako hautoshi. Haukutoshi. Mshahara wako, you cannot survive your salary. Mshahara wako ni kitu kidogo sana cha kusustain wewe na familia yako. Hata kama unalipwa shilingi ngapi, haitoshi. Na kadri unavyozidi kuongezeka kulipa ndo matumizi yanazidi kuongezeka. Hapo ulipo unatamani kuwa na gorofa, unatamani. Ukiongezeka utatamani gorofa la aina nyingine, utatamani ni apartment, hakuna namna mshahara ukatosha, ila Mungu ndiye anayetosheleza. Kwa hiyo jifunze kwenye maisha yako kumweka Mungu ndio kila kitu. Nikisema mshahara simaanishi uache kazi. Nikisema mshahara hautoshi, maana jua anayetegemewa ni Mungu, not mshahara. Amen. Kwa ndio maana anazungumza, amekuwa faithful, ni sawa sawa na kumtumikia Mungu kwenye position yake. Kwenye elimu ambayo Mungu amemweka, anamtumikia Mungu vizuri, anafuata kanuni ambazo Mungu anataka afanye, anafuata yale mambo ambayo Mungu anafanya, Mungu anafungua milango. Kwani milango mnayoomba Mungu nifungulie milango, mnafikiri ni milango gani? Ndio hivi tunayozungumzia. Na kadri anavyozidi kuendelea, Mungu atamshangaza. Amen. Anaweza akajikuta anatoka hata kwenye ualimu tu hapo.
Amen.
Mimi kila siku nawaambia walimu, kila siku nawaambia walimu, thaminini kazi yenu. Nyinyi wenyewe hamuithamini kazi. Mpe Mungu nafasi kwenye hiyo ofisi. Mpeni Mungu nafasi kwenye ofisi ya ualimu. Hakuna mtu ambaye amepita kwenye maisha yake akapata PhD bila kupita kwenye kufundishwa. Ualimu ni sehemu ya maana. Kwa nini mnaifanya mimi hapa if I could be a teacher, dunia ingeelewa walimu ni wa namna gani. Haleluya. Haya kwaje walimu wa ovyo? Yaani ndio walimu ndio wanaonekana ni walimu hawa tunatakiwa tuwalipe, wanatakiwa wao ndio wapewe nini boom. Walimu wapelekwe vijijini. Walimu jamani wa mikopo. Mimi mmeona wa namna gani nyinyi? Kataa walimu wa staili hiyo, waambie Mungu hapana. Mimi sio mwalimu wa kupewa mikopo, mimi sio mwalimu wa kuonewa huruma. Mimi mwalimu na Mungu Bwana. Anayenitunza ni Bwana.
Anayenisimamia ni Bwana, anayenipigania ni Bwana. Nakataa mikopo. Yaani unaendesha hizi gari unazoziona hapa zote ni za mikopo. Nyie. Yaani gari za walimu za mikopo. Ukimwona mwalimu kavaa miwani mikopo. Sio ile ni mikopo. Walimu na manesi. Kwa sisi tukiona walimu wa mikopo tu, ni mikopo tu, mikopo tu. Ndio mnakuja kutupa shida, hadi matumishi jamani na madeni na madeni na madeni. Nyie wenyewe mmekubali mikopo.